Halo. Nzuri, nipe kidogo muda na kazi nafanya hapa.
Kumbe masikio umekuja kwa sababu yangu.
Mm.
Eh, nashukuru kwa kuja.
Mm.
Kumbe hii ndio inaitwa viral load. Hii ndio viral load, doctor? Au hii inaitwa viral load?
Mm. Mm.
Mm.
Ni aina tu ya vipimo.
Eh.
Sasa hii wenyewe wanasema
Mm.
ndio kipimo cha mwisho katika hivi vipimo vyote hivi.
Mm. Okay.
Hii chenyewe kikisema hamna, basi hata hivi kisema vipo, hii wanasema ina asilimia
Mm.
99 kwenye kuthibitisha kama huyu mtu ni positive au negative.
Mm. Okay.
Na hii hiyo inatengeneza Uingereza.
Mm. Inaitwaje, dokta, hiki? Jina?
Wewe si unajua Kiingereza vizuri, sio hapo soma uone, piga picha na hivi kaa navyo hivi, maana nitakupima mara tatu, nitakupima kesho, nitakupima na Alhamisi, nitakuruhusu sasa uende zako.
Mm. Okay. Mm.
Chukua hivi vitatu.
Mm. Vitatu.
Ehe, chukua hivyo hivi kwenye box hivi vitatu, chukua vitatu.
Mm. Vitatu. Mm. Mm.
Kesho saa 4 nitakupima
Mm. Okay.
na nitakupima katikati na nitakupima na Alhamisi.
Mm. Okay, inshallah.
Mimi nawe tutaongea kesho vizuri.
Okay, inshallah.
Hii pini tupa tu.
Mm.
Hapa kuna internet, utaingia Google
Yeah, kuna internet, mashallah.
Hello. Nipe muda kidogo. Hivi pini na nini vitupe kwenye dustbin. Au mfuniko. Hii hapo. Na hizi hapo. Tupa mle kwenye dustbin.
Hizi za kujaziacha nipeleke huko nyuma.
Hello. Nzuri, na kazi kidogo mkononi kama dakika 5 hivi nipigie.
Nafikiri mama wa sukari aniambia ati karibu karibia dozi kuisha, lakini hajasikia nafuu. Nasema wiki ya kwanza alipata pressure imepona na sukari imeshuka kidogo sema, lakini mara hii amepata pressure imepanda tena na sukari ikawa imefika kwa 13.
Kwa sababu nimekuja kwa sababu pilika pilika nilikuwa nazo nyingi, nikata muda wa kujibu, nakuwa najibu kwa tabu, lakini mradi nimekuja, nafikiri kesho tutaongea naye na tutapata jinsi anavyotumia dawa.